Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jibu la Ndoa katika chaneli yetu hii ya Jibu la Ndoa. Leo nataka kuzungumza mambo ya msingi sana katika ndoa, mambo ya msingi sana. Ninaomba msikilizaji usiache kusikiliza, kwa sababu nataka kuongea mambo ya msingi sana. Nianze kwa kuzungumza mambo yanayoweza kuharibu ndoa ama mambo yanayoweza kufanya ndoa iwe imara. Sasa hapo tunazungumza mambo mawili tofauti, mambo yanayoweza kuharibu ndoa na mambo yanayoweza kuifanya ndoa kuwa imara. Sasa msikilizaji wangu, twende pamoja. Mambo yanayoweza kuharibu ndoa. Kuna mambo ambayo yanaweza kuharibu ndoa. Namba moja, kukosa uaminifu kwa wanandoa. Hapa nazungumza wanandoa wote wawili, kukosa uaminifu, kusalitiana katika mambo ya ndoa na kukosa uaminifu katika mambo ya fedha. Yaani ni hivi, mwanaume hawezi kuzungumza na mkewe juu ya mapato yake na mwanamke hawezi kuzungumza na mmewe juu ya mapato yake. Lakini pia mwanamke anaweza kuchukua pesa kutoka kwa mwanaume akazitumia kwa malengo tofauti na malengo yale ambayo walikubaliana, ama mwanaume kutumia pesa vibaya kwa sababu yeye ndiye anayefanya kazi. Sasa haya mambo yanasababisha kuanza kutuhumiana, wanandoa wanaacha kuthaminiana. Lakini nimesema pia na kukosa uaminifu katika ndoa. Wa leo ndoa nyingi zimekuwa mchanga, naweza nikasema mchanga, kwa sababu watu wengi wanasalitiana katika ndoa. Ndoa iliyojaa uimara, ndoa imara, ndoa ambayo haiyumbi ni ndoa ambayo mwanamke anaheshimu kuolewa kwake na mwanaume anaheshimu kuoa kwake. Kwa hiyo wote wawili wanakaa pamoja kwa amani. Yaani ni kwamba huyu mwanamke hana mwanaume mwingine nje ya ndoa na huyu mwanaume hana mwanamke mwingine nje ya ndoa. Mwanaume anamheshimu na kumthamini mke wake na mwanamke anamheshimu na kumthamini mume wake, anamtendea mema, wanaaminiana, yaani hakuna anayemchiti mwenzake. Hii ndiyo ndoa imara. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kuharibu linaweza kuleta furaha katika ndoa ni kuheshimiana. Kwa hiyo la kwanza ni kuwa uaminifu kwa wanandoa. La pili kuheshimiana. Kama hawa watu wataheshimiana, yani katika ndoa hatakiwi kuwapo mnyonge, hakuna anayeonewa na anayeonea. Katika ndoa wote wanatakiwa kuthaminiana, wanatakiwa kuheshimiana, wanatakiwa kuishi pamoja kwa upendo. Yaani ni kweli ndani ya nyumba kuna mwenye nguvu na mwenye sauti. Siku zote mwanaume ana sauti katika nyumba yake, lakini sauti yake sio ya kuonea. Mwanaume ana sauti, yani akitoa kauli zake katika nyumba yake, katika nyumba zinatakiwa zisikilizwe, zitekelezwe, ziheshimiwe, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha nyumba. Lakini mwanamke naye siyo mnyonge, anatakiwa asikilizwe. Akitoa ushauri ulio mzuri, mwanaume ausikilize ushauri wa mke wake. Hapo ndipo tutapata ndoa iliyo imara. Lakini lingine ni kusameheana. Kusameheana, hakuna mwanadamu asiyekosea. Mambo mengi nimekuwa nikiangalia, nimekuwa mchungaji miaka 30. Nimekuwa nikikutana na mambo mengi sana, vitu vinavyovunja ndoa. Jambo la kwanza ni kwamba kumekosa kusema, yani hakuna ndani ya ndoa, hakuna asante ndani ya ndoa zetu, hakuna nisamehe. Ni ubabe juu ya ubabe. Wanaume ni wababe, wanawake ni wababe. Mwanamke anakwambia nimeonewa vya kutosha, sasa na mimi sitaki. Mwanaume naye anasema mimi ndiye mwenye nyumba. Hawatapata suluhu. Kwa hiyo hiyo ndoa haiwezi kudumu kwa sababu ndani yake kumekosa msamaha. Jambo ambalo linajenga ndoa ni samehe. Mwanaume akiambiwa nisamehe, anasikia moyo wake umeburudika, ameheshimiwa. Lakini mwanamke naye akiambiwa nisamehe mke wangu, anaona kumbe si mnyonge, Anajiona si mnyonge, kumbe na mimi nathaminiwa, kumbe na mimi naonekana ni mtu wa thamani, ni kitu cha thamani katika familia. Lakini niseme haraka haraka, muda haututoshi. Mambo yanayoharibu ndoa, mambo yanayoharibu ndoa. Namba moja, kila mwanandoa kutotambua wajibu wake. Mwanandoa kutotambua wajibu wake. Tusome neno la Mungu, tuelekeze hapo tusikie. Katika waraka wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza sema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi kiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu, ili kama kuna mwanaume asiyeamini avutwe na mwenendo wa mkewe. Kwa hiyo kama mwanamke utasimama kwenye zamu yako, ukasimama kwenye zamu yako, ukamtii mumeo, ukamwonyesha kwamba unathamini kwamba yeye ni kichwa cha nyumba, ukamstai, akiongea sio lazima umujibu. Kama kanisa linavyomtii Kristo, nawe mama ukamtii mumewe. Ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Ukafanya mambo hayo na wewe utabarikiwa. Familia itajengwa, familia itajengwa. Lakini mwanaume naye ana wajibu wake. Waraka wa kwanza huo wa Petro mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima. Haleluya. Yaani ni hivi, ukioa maandiko yanakutaka kadhalika ukae na mkeo kwa akili. Unajua kwa nini tunasema hivi? Wamama ni wepesi kukwazika. Kwa nini ni wepesi kukwazika? Walishaweka akilini mwao kwamba wanaonewa. Walishajiaminisha kwamba muda wote wanaume wanatumia nguvu, mabavu, wanatumia ukakamavu, wanawatisha. Sasa mwanaume, acha kutumia ukakamavu kwenye ndoa, acha kutumia mabavu, tumia akili. Biblia inasema mkae na wake zenu kwa akili, mkae na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima. Umpe mke heshima, sio mwanamke amekaa na watoto alikukosea, unatoka huku unamtukana mbele ya watoto. Mwanamke amezungumza, unasema toka mbele yangu, mbele ya watu, unamdhalilisha, unamvunjia heshima yake. Hapana. Kama mkeo amekukosea, tafuta wakati usiku, zungumza naye vizuri, tena sio kwa nguvu, maana yeye tayari anajiona ni dhaifu. Zungumza naye kwa ustaarabu unaotakiwa. Lakini pia kitu kingine kinachoharibu ndoa ni kukosa mazungumzo kati ya mume na mke. Mume na mke ni ndugu. Mwanamke anataka kujua kilichoko kwenye mawazo ya mumewe na mwanaume anataka kujua kilichoko kwenye mawazo ya mkewe. Lakini mara nyingi hawa watu hawaongei. Wanafika, akifika mwanamke anakuja amechoka, mwanaume amechoka, akifika analala. Mwanamke akitaka kumsemesha, niache mimi nimechoka, sitaki maneno. Kwa hiyo mwanamke hatapata mawazo ya mumewe, anamisi upendo, anapoteza furaha ya mumewe, anapoteza akicheko, anashtukia amekosa ule weledi, yani anakosa ile ya kwamba nina mume. Mazungumzo huwezi ukayaondoa kwenye ndoa. Mazungumzo ni msingi. Mazungumzo ni foundation ya ndoa imara. Lazima mume na mke wapate muda wa kuongea katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ni tamaa za mwili, uzinzi, kutojali. Wanandoa kutojali. Tamaa za mwili. Watu, ili nitalizungumza wakati nitakapozungumza huko mbele, lakini ni jambo la msingi sana kudhibiti tamaa za mwili. Ukishaolewa, dhibiti tamaa za mwili. Lakini nimalize na kipengele hiki kabla sijaingia kingine. Ndoa huharibiwa na wanandoa wenyewe. Ndoa inaharibiwa na wanandoa wenyewe. Biblia inasema hivi katika Mithali, kitabu cha Mithali. Nataka nikuonyeshe mambo magumu msikilizaji wangu, maana somo Mungu amenituma nitengeneze ndoa imara. Mungu amenituma ni washauri wanandoa waishi pamoja. Sasa tutengeneze familia ambazo ni imara, familia ambazo hazina muyumbo. 9:13 Biblia inasema, Ndoa inaharibiwa na wanandoa wenyewe. Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu, hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka. Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, mwanamke hupiga kelele. Katika somo langu la kwanza lililopita, ambapo nisema mwanamke anataka kubembelezwa, mwanamume hapendi kelele. Nataka nilizungumza kidogo, nataka nirudie. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Moja ya mambo ambayo mwanaume hapendi kusikia katika maisha yake ni kupigiwa kelele. Yaani ni kama unaleta mashine unachokonoa kwenye masikio yake, hawezi kustahimili. Wanawake wengi wanaamusha hasira, wanaamusha hasira za waume zao kwa kupiga kelele. Hajui kuongea na mume wake taratibu, hajui kujieleza. Pengine wanafikiri wakipiga kelele, wakiongea kwa kelele itavuta mume wake kumsikiliza, lakini kumbe sivyo. Ukipiga kelele ukaongea kwa jazba, mwanaume anaona amedharaulika, unampandisha hasira. Mwanaume hapendi kupigiwa kelele. Mwanaume hapendi kelele. Narudia tena, mwanaume hapendi kelele. Mwanaume hataki kelele. Mwanaume anataka maneno mazuri. Yaani wewe mwanamke umepewa ulimi mzuri, utoe maneno mazuri, utoe maneno yenye kujenga, siyo kelele. Mwanaume hapendi kupigiwa kelele. Sasa Biblia inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Kwa sababu anapiga kelele, nini kinatokea? Mithali 14:1. Nini kinatokea kwa sababu ya kelele zake? Mithali 14:1 inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye mwenye hekima anaijenga nyumba yake, anajua jinsi ya kuongea na mume wake, anajua jinsi ya kumweka mume wake vizuri, kwa sababu tayari Biblia imekwisha kusema kwamba mwanamke atamrinda mumewe. Yeremia 31:22. Yeremia 31:22, Biblia inasema Bwana amefanya jambo jipya juu ya nchi, mwanamke atamrinda mumewe. Mwanamke unatakiwa kumweka mumeo kwenye hali ya kutohangaika. Usimfanye akusaliti kwa kelele, kutokumuheshimu, kuzungumza ovyo ovyo, kuonyesha unamdharau. Ataacha kukuthamini, ataacha kukupenda. Mwanamume anataka kuheshimiwa. Wakati mwanamke anataka kupendwa, mwanaume anataka kuheshimiwa. Mwanaume anataka kuonyeshwa upendo. Msikilizaji wangu, tutaendelea katika kipindi kinachofuata. Sasa nikuombe mambo mawili. Tafadhali, utakapofika katika channel yetu ya Jibu la Ndoa, subscribe na kuomba kwa unyenyekevu, tafadhali usiache kusubscribe, alafu usiache kulike. Na kuomba, narudia tena ombi langu, mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha Jibu la Ndoa, ukifika kwenye channel yetu tafadhali subscribe alafu like. Kwa kufanya hivyo utakuwa unatusaidia. Lakini unaweza ukasema hapana, hiki kipindi nataka kifike mbali, tupate mitambo ya kurekodia. Tunarekodia simu. Ukasema mimi nitatoa mchango wangu ili tununue kamera, ili tununue kamera. Namba zake utaziona hapo kwenye channel yetu, na Mungu akubariki. Amen.